Achana na wanaomaliza form 4, form 6.
Ambao nao pia huwezi kuwaondoa kwenye hili kundi.
Huwezi kuwaondoa. Kwa sababu tu form 4 tu zaidi ya wanafunzi 500,000 wanamaliza form 4 kila mwaka.
Kila mwaka.
400,000 form 6. Sasa vyuo ni zaidi ya watu 500,000, VETA kila mwaka, degree, diploma, masters na roughly vyuo mbalimbali. Hawa watu capacity ya kuajiriwa ni chini ya 25%. Kwa 75% wanabaki wana hang mtaani kila mwaka.
Kila mwaka tunapeleka.
Wanabaki. Sasa je, hawa watu watakwenda wapi? Watu wanaomaliza ni 100%. Kama wanamaliza mwaka kila mwaka wanamaliza zaidi ya watu 500,000 kwenye vyuo mbalimbali, aidha visio rasmi, vyuo vyote tu, mafunzo ya muda mfupi na nini. Alafu capacity ya kuajiriwa ni 25%, alafu 70% wanabaki, wanaenda wapi? Mitaji watatoa wapi? Mazingira ya kufanya biashara, mifumo ya kodi watawezeshwa na nani? Kwa serikali ni lazima ibebe jukumu la kuhakikisha kwamba linapunguza ukali wa maisha ili kuondoa kero za vijana mtaani.
Kuna jambo Rais Samia wakati analihutubia bunge, kwanza alitambua kwamba hili ni kundi la vijana ambalo lina malalamiko yao, na hapa tunakubaliana kwamba na ndio moja ya malalamiko yao ni suala la mifuko yao kutotuna, suala la kiuchumi na suala la ajira na vitu vingine kama hivyo. Yeye ameona hatua ya haraka ni kuwa na wizara maalum ya vijana. Unadhani inaweza ikasaidia? Na kama itasaidia kwa kufanya nini ili soko ili haya tunasema crisis itokee?
Kwanza wizara ya vijana lazima iainishe changamoto za vijana. Huwezi kutatua tatizo ambalo hulijui. Mimi ni kwa haraka haraka, changamoto za vijana ziko 5. Moja, ajira, aidha rasmi zisizo rasmi, ajira. 2, uhuru wa kiuchumi, economic freedom. 3, matakwa ya vijana kisiasa. Wapo vijana wenye uelewa wa kisiasa. Baadhi yao wamekuwa wakiunga katiba mpya, baadhi yao wanahoji, wanasema kwamba kwa nini baraza la mawaziri na watu wengine wanaoteuliwa ni wale wale kila siku, je watu wengine hawafai?
Na wanahoji kweli kweli
Wamekuwa wakihoji matakwa ya kisiasa. Matakwa
ya kisiasa.
sasa hayo mimi siwezi kuyasemea sana, lakini kuna matakwa ya kisiasa wanayo vijana. Kwa hiyo kuna vijana hasa na baadhi ya Watanzania wanasema kuna hali ya kutoaminiana kati ya jeshi la polisi na Watanzania, hasa pale ambapo Watanzania wanapokuwa wameenda kuuliza maswali ya msingi kuhusu ndugu zao na majibu yanayotolewa pale yamekuwa hayaridhishi. Nini kifanyike sijui, lakini kuna jambo linapaswa kufanyika ili kurejesha imani kati ya jeshi la polisi na Watanzania. Sijui ni nini, mimi si mtaalamu wa masuala ya intelijensia na sipo kulizungumzia, lakini jeshi la polisi ni lazima liongeze uzalendo, uwajibikaji na uwazi kwenye kushughulikia baadhi ya kero za Watanzania, hasa wanapokuwa wanawauliza watu wao. Kuna watu hawaonekani kweli na kuna watu wamejiteka kweli. Kwa hiyo kuna watu hawaonekani na mpaka leo hawajaonekana. Wako wengi tu. Kuna baadhi ya watu watafuta ndugu zao na hawawaoni. Wamezunguka vituo vingi vya polisi na picha mpaka wamepeleka, bana huyu hapa, mara ya mwisho alionekana sehemu fulani lakini mpaka leo haonekani. Je, tunampata wapi? Na hakuna sehemu nyingine. Yani jeshi la polisi ni kama TANESCO. Ukisema eti hauwataki TANESCO, utatumia chanzo gani cha umeme? Na hauna hela kununua generator au wala kununua sola.
Kwa ni lazima wawe wao.
Kwa hiyo lazima misingi ya haki, uwajibikaji, umoja na mshikamano wa kitaifa ni lazima virejee ili kurejesha imani ya Watanzania kwa jeshi la polisi. Imani imepungua, sijui ni kwa asilimia ngapi, sijafanya utafiti.
Hawa vijana kwa nafasi hii ya kiuchumi, mfano leo tunazungumza kizazi cha tehama zaidi. Na vijana hawa wengi ambao tunawazungumza wengi sana wanaonekana wako kwenye hilo eneo huko. Hizi online media hizi ambao unazungumzia, watu wana Instagram, TikTok, sijui nini, ni sehemu ambazo vijana hao wengi wao wameamua kukimbilia huko, wamekacha taaluma zao wengi kama sehemu ya creators kama ugali.
Wamekuwa content creators ili kujitafutia ugali.
Lakini nako pia inaonekana ni kama serikali inaamua kuwafuatafuata. Unadhani jambo lingine ambalo inawezekana kama serikali sivyo inapaswa kufikiria tofauti, kwa maana ya kuwapa uhuru huko watafute chochote kitu na serikali isitoe macho hivi?
Hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Hata Marekani ndio taifa kubwa wanasema lenyewe, lakini kuna baadhi ya mambo huwezi kujiandikia, unakamatwa.
Marekani kuna mambo matano ukiyazungumza wewe Marekani unakamatwa. Moja ni uhusiano kati ya Marekani na Israel. Ukijaribu kuweka uwinga wanasema
Hawakuelewi.
hawakuelewi. Hata Marekani ni bora upige kelele shoga, sijui ushoga, nataka kuwa shoga, sijui nini.
Angalau wanaweza
Hapo wanakuunga mkono. Lakini ukianza kuzungumzia, the moment utaanza kuzungumzia uhusiano kati ya Marekani na Israel, you are in danger. You are in. Kuna maseneta wawili walipigwa risasi Marekani kutoka chama cha Democratic mwaka huu, walipinga serikali ya Senate kuidhinisha dola karibu milioni 50 kwenda Israeli kuna hii vita, wakapinga, walipigwa risasi jioni.
Hii ya juzi.
Watu wengi wameshauawa sana Marekani kuhusu kujadili swala la Israeli na Marekani na huu mgogoro wa Israeli na Palestina.
Na Marekani.
Why Marekani inawapa silaha watu wa Israeli wanaenda kuwaua watoto wasio na hatia? Ile ni maslahi yayo ni.
Basi.
Lakini jambo la pili ambalo Marekani ukizungumza unauawa ni kuhusu bajeti ya CIA na Pentagon. Swala la CIA na Pentagon, hilo swala ukishoboka na hayo mambo umekwenda. Wanakupitia kama upupu kama.
Ni kama unagusa injini ya nchi.
Lakini kitu kingine ambacho ni upupu, kuna kitu kinaitwa hizi kashfa zinazowakumba viongozi wakubwa, kama mfano kama kunaitwa Jeffrey Edward Epstein. Umewahi kusikia Epstein Files au Epstein Scandal?
Firehouse.
Bwana Kiki huyu, Charlie Kirk alikuwa anazungumzia, anasema hivi the DOJ na vyombo vya ulinzi na usalama viachie hayo mafaili ili Wamarekani wajue siri wanazo uchafu wa yake.
Zilizoko ndani yake ni
Jamaa wamepita nayo.
pita.
Kwa hata Marekani demokrasia yao ipo, lakini kuna baadhi ya maeneo ukigusa umegusa mstari mwekundu unafyatuliwa.
Kuna viatu.
Kwa kila sehemu. Sasa sisi Tanzania, cha msingi ni serikali iweke semi na elekezi ya matumizi ya mitandao ya kijamii ili Watanzania wanufaike kiuchumi. Serikali itoke tuambie ni maeneo gani ukigusa umegusa waya mwekundu, umegusa.
Wawe wazi kabisa.
Wewe wawazi waseme wa declare interest, bwana ni kweli tunataka, lakini kuna maeneo mkigusa shauri yenu.
Hili ni soko kubwa, lakini njia ziwe hivi na hivi na hivi.
Saudi Arabia kuna uhuru mkubwa wa kuzungumza, lakini ukimsema Mohammed bin Salman, mwana mfalme wa Saudi Arabia ambaye juzi alikuwa na Trump anaongea kule White House, umekwenda. Yule Jamal Khashoggi mwandishi wa habari wa Saudi Arabia, kuna sehemu huwezi kugusa. Uswizi ni moja kati ya nchi yenye demokrasia, lakini waandishi wa habari wa Uswisi wameshaambiwa hawaruhusiwi kuripoti jinsi gani mataifa mengine yanakwenda kuficha hela mle, kwa sababu ni moja kati ya chanzo kikubwa cha mapato ya utu.
Cha mapato kwao.
Kwa hiyo hawagusi, wanagusia vitu vingine pale hawagusi, wanajua hili ni balaa. Ni lazima serikali declare interest ni maeneo gani ambayo hataki
Lakini hayo tunazungumza kwamba mataifa mengine yameamua kuweka wazi kwamba tumieni, lakini mipaka hii.
kuweka wazi.
Sisi hatujaweka wazi.
Tuweke wazi, tusiishi kwa kuwindana, kwa sababu tutawindana mpaka lini?
Kwa sababu kwa mfano umezungumza kuhusu, bahati nzuri umetueleza kwamba umeshauri iunde timu ambayo inaweza kaangalia uchumi wa watu mdogo mdogo ulivyoathirika kutokana na huko ambako tumepita.
Ili wapewe unafuu.
Bila shaka moja kati ya eneo lingine la kuliangalia ni hilo. Kwa sababu kuna watu wanauza biashara zao online huko
Unajua kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii kufanya biashara. Sasa mtandao unapokuwa umefungwa au umepunguzwa kasi, yule anayetukana, anayetumia mtandao wa kijamii kutukana serikali au kukosoa anaathirika. Yule anayetumia mtandao wa kijamii kuuza biashara zake anaathirika, hata asiyehusika.
anaathirika.
Ile ni operation. Hata hiyo operation iliyotokea juzi, kuna watu wengine mtu akawa yuko sokoni tu ameathirika.
Athirika.